Wizara ya Utumishi wa Umma imejiunga na bara Afrika kusherehekea siku ya utumishi wa umma. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku, katibu wake Daktari Jenny Mbunya na mwakilishi wa kinamama wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris waliongoza maadhimisho hapa jijini Nairobi. Daktari Mbunya na Passaris walizuru shule kadhaa katika mitaa ya mabanda ikiwemo shule ya msingi ya Kibera ambapo walitoa bidhaa muhimu kwa wasichana na wavulana. Maadhimisho hayo yataendelea kwa siku 3 mfululizo kuanzia kesho katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano hapa KICC.
Hapa ndio Kenya iko. Umeona? Thank you. I'll speak a bit of English.
That indeed is a day to recognize and to know that Africa is celebrating Public Service Day. So Kenya is joining hands with other nations in Africa to come together for this week in celebrating Public Service Day.
So siku ya leo tunafungua ile siku kuu ya African Public Service, na tuli decide kufanya hivyo by kutembelea watoto wetu mashuleni hapa Nairobi, na tunawapatia sanitary towels to the girls, na kwa wale wanafunzi wetu ambao ni watoto wetu wa vijana, we are giving them boxers. Kwa hivyo leo is just ufunuo wa ile sherehe kubwa ya African Public Service Day.
And it's a good way to start. We are, as a country, budgeting always to give sanitary towels to our girls. But now we have a problem in that the budget has yet to be released and we've got some policy documents that need to be sorted out. So our girls are actually suffering in the various schools. One, we need to enhance the budget. Two, we need to release the budget.